Ndani ya boksi ni kwamba nimesoma, nimekuwa injinia wa kupasua miamba fulani fulani. Mfano wewe, sio mimi. Huo ni ukweli halisi kwamba umesoma na cheti unacho.
Ninacho.
Nje ya boksi ni hali halisi.
Halisi.
Una njaa, una hela, una ajira, hata wapasua miamba hawakutaki. Sasa hiyo ni nje ya boksi, inabidi uwaze zaidi,
Yes.
utafanya nini, hata ikibidi kwa kuweka elimu yako pembeni ili uweze kutatua mambo yaliyopo sasa.
Pembeni.
Hiyo ndio hali halisi, ukweli halisi. Mtoto wako anatakiwa kwenda shule na unatakiwa kumlipia ada. Hali halisi, ada hakuna, pesa hakuna, lakini huwezi kusema huwezi kumlipia, lazima utafute namna nje ya box. Ndio maana niliwaambia siku ile, ulipozaliwa, siku unazaliwa, watu waliimba happy birthday, mtoto umezaliwa. Walikuimbia nyimbo, wakakuletea nini?
Zawadi.
Zawadi, wakakuita majina mazuri. Hata ulipokuwa unapigwa pigwa vipicha ukaonekana unapendeza kweli. Lakini kati ya watu hao hao sasa hivi ndio majambazi. Unawaza kwamba what went wrong? Tatizo lilitokea wapi? Huyu mtu wa kufuatisha barabara ya yale maneno mazuri. Ndio maana sasa nabii ana kazi ya kukufungua, kukurudisha, kukuonyesha njia sahihi
Amen. Amen. Amen.
ili uweze kuipita. Wangapi wanaposoma sasa hivi au hata wanafunzi, unakuwa unasoma ukiwaza ukimaliza hii elimu utakuwa kitu hicho unachosoma. Wangapi tulikuwa na mawazo ya namna hiyo? Wangapi tulikuwa na mawazo ya namna hiyo? Lakini wangapi walifaulu kabisa? Ni wachache sana. Ni wachache kile walichosomea ndicho walichokifanya. Mwingine alimaliza chuo kikuu, amesoma sana, akapiga pembeni, akaanza kupika makande ambayo bibi yake alimfundisha. Yale makande anawauzia watu, watu hawajawahi kuonja ile ladha. Akasema, hii ndio kazi yangu. Sasa hivi wana fedha.
Kweli.
Kama kitu fulani hakijaingia kwenye akili yako, hata ungekuwa muombaji vipi, jawabu litarudi hili
Moja.
sifuri. Hujanisikia? Hata ungekuwa muombaji namna gani, kama akili yako haijaingiziwa ufahamu wa maisha haya ya hapa duniani, jawabu litarudi moja tu, nalo ni zero.
Sifuri.
Kwa sababu huwezi kula maombi mwisho wa siku. Hata ungejua kunena lugha nyingi, huwezi kula mojawapo ya zile lugha. Unahitaji chakula kinachoeleweka na mwili. Katika Mithali sura ya 17 mstari wa 8, nataka tuangalie baadhi ya maandiko hapa kidogo. Kwa hiyo umeona nje ya boksi unaangalia fursa zilizopo, sawa? Ambayo wiki ijayo tutaongelea kuhusu fursa zaidi, sawa?
Amen.
Lakini kwa sasa hivi hapa nimesha kuonyesha kweli halisi na hali halisi.
Halisi.
Kweli halisi ni ndani ya box na hali halisi ni nje ya box.
Nje ya box tunaangalia fursa malizia zilizopo.
Zilizopo. Zilizopo.
Tusome pale, hebu nisomee pale mara moja.
Mithali 17 mstari wa 8. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Rudia tena.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Yes, kipawa. Kila mtu ana kipawa, amejaliwa kipawa fulani na Mwenyezi Mungu. Kile kipawa mwenzako hana. Elimu inaangazia nuru kipawa chako. Hamjanielewa?
Tunakuelewa.
Nahisi kama watu wanaenda kuwa wachache wanaoanza kunielewa. Sababu sasa tunaanza kupita barabara ya ufahamu zaidi. Elimu sio kipawa, na kipawa sio elimu. Born by nature. Kila mtu ana kipawa fulani alichopewa kwa ajili ya kushare na wanadamu duniani. Hicho kipawa ndio ofisi yako.
Amen.
Lakini unahitaji mkono wa pili, unahitaji elimu ili iangazie nuru nini?
Kipawa.
Kipawa changu.
Kipawa. Ni kama gari lisilo na taa, hata lingekuwa zuri vipi huwezi kuendesha usiku. So kipawa, elimu ni kama taa mbele ya
Kipawa.
kipawa chako. Sasa hebu kabla kidogo nataka nikupe mfano wa mtu ambaye kisa chake, maana mimi unajua nahudumia mabilioni na maelfu ya watu, kwa hiyo visa vingi navisikia. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo naweza kutoa mfano mmoja. Mtu ambaye alikopa fedha benki ili aweze kufungua duka. Alipokopa fedha benki, akakodi chumba cha duka, akalipia kwa muda fulani hivi. Wakati amelipia, akaanza kufikiria sasa hii duka inabidi nilipake rangi, nilibadilishe, likae vizuri, liwe na muonekano unaofaa kwa biashara ninayotaka kufanya.
Fanya.
Baadaye akafaulu, akaweka mashelf shelf nini kila kitu. By the time amemaliza kuweka, muda wa kodi umefanyaje?
Meishi.
Umeisha. Ameenda pia kulipa, kununua leseni TRA, kila kitu kinachotakiwa anacho, amekuja amebandika. By the time anatakiwa kuanza kununua vitu, mambo mawili makubwa yametokea. Moja, muda wa kodi umefanyaje? La pili, pesa aliyokopa sasa anunue bidhaa za kuingiza ndani nayo imekata. Ikabidi sasa arudishe duka, nyumba ile kwa mwenye nyumba, ahamishe vitu vyake.
Mwenye nyumba.
Basi hadithi imeishia hapo.
Sare.
Ana leseni,
Amefanya marekebisho.
ana shelves nimeweka nyumbani, hana bidhaa na benki anadaiwa.
Inamdai.
Niambie stress na frustrations zitakazokuja hapo. Stress zitakazokuja hapo.
Natamani kwenda mbinguni.
Lakini mtu huyo unaweza kumkuta muda wote yuko online, Facebook, Wewe inaandika pale juu online nini ile WhatsApp, eh? Au yuko Facebook, unaona kidoti kile muda wote, yani ni kama anaishi Facebook. Basi unadhani angalau huko anaingiza nini?
Pesa.
Tupo jamani?
Tupo.
Siku moja nikamuuliza, lakini wewe haya matatizo yote unayoyaeleza, mbona uko online masaa yote? Mbona uko Facebook masaa yote? Muda wako wote unaishi wapi?
Facebook.
Facebook. Kuliko ulivyokuwa unaishi dukani ulilokuwa unataka kulifungua. Umeingiza kiasi gani WhatsApp online? Umeingiza kiasi gani Facebook online? Jibu linarudi hili sifuri. Unamsaidiaje mtu kama huyo? Nawauliza. Eh? Mbona kaa sisikii sauti inakuwaje? Eh? Hapo nahitaji jibu, lazima nipate jibu kutoka kwenu. Unamsaidiaje mtu kama huyo?
Mtu kama huyo inabidi apambane na hali yake baba.
Anayejibu ni nani sasa? Eh?
Baba, mtu kama huyo inabidi apambane na hali yake.
Ningekuwa na swali la kukuuliza kabla sijarudi hapo juu, ningetaka nikuulize, muda wako mwingi unaotumia wapi zaidi maishani? Hilo swali la kwanza. Kila mtu anataka ajiulize dakika hii. Muda wako mwingi unautumia wapi zaidi maishani? Because time is money.
Money.
Kama utatumia muda wako wote hapo utakapotumia online, na mwisho wa siku hakuna pesa.
Kitu.
Manake ukiwa online masaa 10 kwa siku, ina maana online imekuajiri. You are not there. Hamko hapo, hamnisikii, hamnifuati. Ukiwa online siku nzima, iwe ni WhatsApp, iwe ni Instagram, iwe ni Facebook, maana kuna wengine wapo Instagram utafikiri wanaishi Instagram kule Marekani kabisa, ndani ya nyumba ambayo ni sawa kama umeamua muda wako wote umeinvest pale, itamaanisha time is money. Ni lazima muda wako wa kuwa online uwe ndio ajira yako. Wangapi wananipata? Kwa hiyo swali langu, muda wako mwingi zaidi unautumia wapi? Muda wako mwingi unautumia wapi zaidi? Naomba jibu. Muda wako mwingi zaidi. Tena jibu hili hebu kwanza nataka ulitafakari kwanza, hata usijibu kwa sauti. Hebu litafakari wewe binafsi. Wewe binafsi muda wako mwingi zaidi katika siku unautumia wapi? Swali la kwanza, time is money. Muda wako mwingi zaidi unautumia wapi?
Kwenye usingizi.
Mmoja anasema huwa analala zaidi. Wangapi huwa wanaamka na pesa wakiamka? Kisha lala, ukiamka kurupuka usingizini unaamka na pesa?
Hamna.
Hamna.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana umekula hasara. Ehe. Hilo swali la kwanza. Kama time is money, muda wako mwingi zaidi unautumia wapi?
Kila mtu ametafakari swali hilo. Swali la pili. Je, hapo unapotumia muda wako mwingi zaidi panaweza kuwa ajira yako? Hapa nahisi ningetaka tu na mjadala kidogo. Naona kama nikienda tu na kwenda tutawaacha wengine nyuma. Hebu ningependa wanaopenda kutoa mifano ya maisha yao wenyewe. Muda wako mwingi unaotumia wapi zaidi? Je, hapo unapotumia muda mwingi zaidi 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 kwa siku, yaani masaa yako ya siku ukiyapiga hesabu, muda wako wote uko hapo, panaweza kukulipa? Haya, naomba majibu. Mike zianze kutembea, naomba majibu. Chuo Kikuu cha Manabii hapa tunajifunza. Hamna mtu. Hema zima, hakuna mtu yuko tayari kujibu swali. Ndio maana mnakwama.
Kwetu tutakuwa.
Asante baba.
Uko wapi kwanza? Naomba uko wapi?
Niko hapa.
Hapo. Sawa.
Kwa majina mimi naitwa Frederick na shughuli zangu nazifanya mkoa wa Mbeya.
Sawa. Mbeya.
Ndio.
Umepona? Sawa sawa. Sawa sawa, naona una nguvu.
Yeah.
Zidi kuwa imara zaidi.
Ndio.
Ehe, endelea.
Mimi muda wangu naweza kusema wote kama kijana, hata hapa naingiza pesa. Kwa sababu gani nasema hivi? Shughuli ninazozifanya, mimi ni mchimbaji mdogo mdogo wa dhahabu na plant ya vat leaching na plant ya elution plant. Plant ya vat leaching plant inafanya kazi masaa 24. Plant ya elution plant inafanya kazi kwa masaa. Kama nikipakia mzigo nitafanya kazi kwa masaa 30. Kwa maana ni low pressure.
Sawa.
Na pia ninachimba. Mradi huu umenikosti almost kama miaka 10 nikihangaika nayo kuanzia 2019 nilivyoondoka Arusha. Kwa hivyo hivi nilivyokaa katika miaka 10 mpaka mradi ulivyofikia hapa kwa sasa, naingiza pesa.
Aha.
Kwa hiyo ndio maana nasema nikilala naingiza pesa kwa sababu plant inazunguka
Sawa sawa. Kwa hiyo umeinvest kwenye kitu ambacho muda wako mwingi uko pale.
wote, yangu yote, simu zangu zote, naumwa niko hospitali, ni simu za kazi tu. Kichwa changu kinigusa ni kazi.
Hakuna mambo ya ujinga ujinga.
Hakuna.
Wewe utaingiza hela nyingi zaidi. Na kutamkia milango yako sasa, ukirudi Mbeya upokee mengi zaidi.
Baba, nimeumwa, nilichoumia zaidi kwa sababu niliumwa almost kwa nataka kufa.
Ndio.
Sababu nililazwa Mbeya, baada ya kuzidiwa nikachukua ndege, mama alipambana siku hiyo mpaka nikafika hapa. Na siku hiyo na kina Apostle Sekela walikuwa wakifanya maombi. Jambo moja tu naweza kumshuhudia Mungu. Nilimwambia Mungu, umenipa kazi.
Ndio hilo shati umelivaa. Safi kabisa. Akapona. Haleluya. Miujiza ipo. Asante sana. Asante sana. Mwingine uko Insta au Facebook masaa yote unajibu message zile kwenye inbox. Mtu anakuambia hey, hello, unapendeza. We nani? Mambo mengine hata kuelezea shida. Mtu mzima wewe umezaliwa duniani huko uwe hivyo.
Hapo ndo kiwango cha mwisho cha akili yako kuchaji. Na kufahamu bwana, tulionana siku ile nilikuwa sijui unapanda basi, kweli unapanda basi kila siku. Ah, ni kweli ehe. Muda unaotumia unakulipa fedha.